Mkono wa kwaheri wa ligi kuu ya NBC kwa msimu 2022-23 tunaotoa hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union, Simba dhidi ya Mangushi. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao unaturudisha nyuma katika michezo kadha wa kadha iliyopita baina ya timu hizi mbili walipokutana kwenye kikosi cha wajukuu wa Mbogomaji Ihefu walioko Mbarali mkoani Mbeya. Ali Salim anaendelea kuaminiwa katika lango, wakati ambao Israel Patrick Mwenda akiendelea kucheza kama mlinzi wa kushoto. Wakati wa Gosi wa Kaya Coastal Union, Justin Ndikumana katika milingoti mitatu tena, Jackson Shiga, John Raphael Bocco aliingia akitokea bench kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Leo hii nafasi ipo kwake ya kuanza baada ya kutokuwa katika afya nzuri Jean Otos Baleke. Robertinho akimpa maelekezo ya mwisho mwisho, pengine Kibu Dennis Prosper nini cha kufanya, Kuhaidi, lakini pia akiwa sambamba na kocha Elius Fikiri, wakikumbuka nyasi za uwanja huu nini ziliwapa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zinaanza hivyo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, dakika 90 ambazo zinatamatisha msimu kwa Coastal Union na Simba, dakika 90 ambazo zitakuwa na mengi ya kuamua. Shusha chini Gwalala, pasi ya kisigino lakini imekataliwa ile. Sasa Gerard Grayson Gwalala katika nafasi nzuri. Gwalala, Grayson Gwalala, penalty! Wanapata mkwaju wa penalty wa Gosi wa Kaya Coastal Union baada ya kuchezewa ndivyo sivyo Gerard Grayson Gwalala. Dakika ya 5 ya mchezo na kwa chungu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda ikawa ni goli muhimu kweli kweli hili kwa Wagosi wa Kaya. Barakat Hamza! Ni Simba ndio wanatangulia kuruhusu goli katika uwanja wa Uhuru, na ni Wagosi wa Kaya ndio ambao wanaweka mguu mbele katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya Simba. Mubarak Gerard Hamza, jezi nambari 10 mgongoni, anafanikiwa kuweka mpira kambani akimtesa mlinda mlango Ali Salim Juma Katoro, na Wagosi wa Kaya wanapata utangulizi. Wagosi wa Kaya wanapata uongozi wakiwa ugenini, na Mubarak Gerard Hamza anawatabasamisha. Mpira mali ile sasa anayo Erasto Edward Nyoni. Erasto kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido, mwamuzi anasema ni foul. Ni mpira wa kutenga wanapata Simba. 1 2 3, Saido! Continuation! The man who has been on fire! Saidi Ntibazonkiza! Antibiotic! Godfather wa Bujumbura! Anatuma salamu ziende kwa ATCL mpaka Mbeya kumjuza Fiston Kalala Mayele kwamba sasa ni 16 kwa 16, na wekundu wa Msimbazi wanashangilia. Hasara unaoipata Coastal Union ni kutokana na madhambi aliyocheza Khatib Kombo Ali. Adhabu anayopatiwa ni mlinda mlango Justin Ndikumana na kutazamishwa mpira wapi unakaa. Saidi Ntibazonkiza, mwite Saido, mwite Godfather wa Bujumbura. Israel Mwenda cheza mpira mmoja ndani huku sasa, mwisho kwa kichwa tena. Bocco! Papa John Raphael Bocco, living legend, anaiandikia Simba bao la pili katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na Simba wanachukua uongozi kwa mara ya kwanza dhidi ya Coastal Union katika uwanja huu, ila yuko chini mchezaji mmoja wa Gosi wa Kaya na wachezaji wote wamekwenda kumtazama, lakini ubao tayari umekwisha soma mbili, lakini bado line 1 hajaenda kati, line 1 bado hajaenda kati, wakati ambao tayari Esther Adalbert alikwisha onesha kwamba mpira uende kati, lakini line 1 bado haijasogea, huenda akaamua tofauti. Mwamuzi Esther Adalbert bila shaka ameamua kwamba ni foul. Ni foul. Mubarak anaitambaliza pasi kwa Mustafa Simon. Gwalala! Mpira unakwenda nje na kwa ni goal kick. Hesabu hazikukaa sawa na mawasiliano pia yakuwa mazuri kati yake na Shomari Kapombe, lakini anaunasa tena, show me the way. Mwamuzi asema ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Simba. Cheza pasi ile na Grayson Gwalala, piga pasi ya kupenyeza mpaka kwa Vincent, offside.
Mustafa Simon cheza mali moja ndefu, yuko onside. Mubarak Gerard Hamza anamfinya mtu, anakataa uzuri sana Katoro. Ali Salim Juma fanya kazi nzuri mno Ali Salim Juma Katoro. Nafasi ambayo alipata Mubarak Gerard Hamza akataka kumpunguza Ali Salim, lakini uzoefu aliyokuwa nao na akaonyesha kwamba amekuwa Simba na amekuwa chini ya walimu wazuri sambamba na role model wake Aishi Salum Manula. Haya, Shomari weka mpira moja ndani, Saido unakwenda nje mpira ule wa Saidi Ntibazonkiza akifunga bao dakika ya 34 kwa pasi ya Mudathir Yahya Abbas. Young Africans wakiwa wanaongoza 1-0. Kibu Dennis. Kwa sasa ni 16 kwa 17. Yanaendelea katika uwanja wa Manungu Turiani, na ni miongoni mwa michezo ambayo anaitazama Coastal Union, inaitazama pia na KMC kama ilivyokuwa na Mbeya City. Ili ndio goli ambalo liliwekwa kambani na Saidi Ntibazonkiza, lakini huu ni kwa mkwaju wa penalty waliopata Coastal Union dakika ya 5 ya mchezo, na ukawekwa kambani uzuri kabisa kwa ustadi wa hali ya juu na Mubarak Gerard Hamza akiwatanguliza Coastal Union kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union. Mwamuzi Esther Adalbert anapuliza kipenga cha kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, ubao ukiwa umelevo, Simba wakienda vyumbani na goli moja kama ilivyokuwa kwa wagosi wa kaya Coastal Union. Saidi Ntibazonkiza ni wa kwanza kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha pili. Mabao ya Saido pamoja na Mubarak Gerard Hamza, umiliki ni wa Simba. Habibu Haji Kioma ajaribu kuchapa kofi mpira, Lawi anaucheza. John Rafael Bocco anaugusa kichwa. Saido anaugusa na kwenda chini. Mwamuzi asema hakuna kitu. Mustafa Simon katika mguu wake wa kushoto anainyunyiza mpaka alipokuwa Vincent Abubakar. Vincent unakwenda nje la mpira. Wekwa cross ndani kwa John Rafael Bocco anaupisha Saidi Ntibazonkiza. Saido babatiza mpira ule na wanaondoka nao wagosi wa kaya. Haya, Kibu D sasa, Kibu Denga, Kibu Dennis anawekwa chini, ni free kick. Anaonyeshwa kadi ya njano Omar Hassan Banda. Said Ntibazonkiza, hey, kona. Shomari Kapombe na kona kwa ndani huku inakataliwa na kuondoshwa nje tena na Khatib Kombo Ali. Inawekwa kona nyingine ndani huko. Bocco bado Shomari Kapombe. Mwamuzi anasema ngoja kwanza. Imefunikwa. Mwamuzi anatoa kadi ya njano. Mwamuzi bila shaka ameweka kati na ni goli la Simba la pili. Ni mpira ambao ulidunda ndani ya mstari kwa mujibu wa mwamuzi Esther Adalbert. Angalia kona hiyo, baada ya kuchezwa kwa kichwa uliokolewa ndani. Habibu Haji Kiombo yeye na John Rafael Bocco walikwenda kucheza mpira ule baada ya kudunda chini. Ni John Rafael Bocco, ni John Rafael Bocco. Rasto Nyoni anamwekea Shomari Salum Kapombe katika nafasi ya kupiga cross. Shomari Kapombe ka cross ndani huko, unadunda ule mpira kwa Kibu Dennis, anawekewa Saidi Ntibazonkiza. Saido kabatiza kwa Lawi, ameitambaliza kwa Kibu Dennis Prosper, ameitanguliza tena kwa Israel Patrick Mwenda, anajaribu pasi ile kwa Kibu Dennis. Wanakaa imara wagosi wa kaya, anakaa imara Khatib Kombo Ali. Kwa pasi moja ndani kwa John Bocco, inakataliwa. Jibu Jimson Mwanuke, show me the way. Shomari cheza pasi Saido! Goal number 17! Goli la 17 anafunga Saidi Ntibazonkiza. Palipo na maji tope halikosekani. Saidi Ntibazonkiza anawanyanyua wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja Uhuru kwa mara ya pili. Ni goli la tatu la Simba, ni goli lake la pili katika mchezo huu.
Ambacho anakifanya Saidi Ntibazonkiza. What a finish! Classic, fantastic, tremendous, fabulous. Tumia neno lolote kusifia hiki ambacho anakifanya antibiotic. Nani alikwambia kwamba dawa zote zinaponya? Zipo zinazoua. Ukitaka mfano, Omar Mbaruk kucheza pasi ya Mubarak Hamza nje. Hamad Maji Mengi, Hamad Rajab, Hamad Rajab Maji Mengi anaicheza Ali Salim, anafikisha pasi kwa Kibu Dennis. Kibu D lazimisha mtu, Kibu weka cross ndani huku, anakataa na kuondosha Khatib Kombo Ali. Jonas Gerard Mkude kwa pasi moja ndefu kwa Kibu D, ameuzima kifuani mbele ya oh, anakwenda chini, mwamuzi asema ni foul, ni free kick. Kibu Dennis Prosper baada ya kuondoka mbele ya Jackson Shiga akachezewa ndivyo sivyo na Omar Hassan Banda, na mwamuzi akasema hayo ni madhambi, ni mpira unatakiwa kuelekezwa katika lango la wagosi wa Kaya Coastal Union. Leo leo leo. Haya, Hamad Rajab Maji Mengi, Hamadi Maji Mengi anacheza Ali Salim Katoro, Mabad Maulid Mabad. Ukitaka kutumia neno zuri basi ni mpira ulimpenda zaidi Kenneth Wilson Juma. Jimson Stephen Mwanuke anakwenda chini, ni foul. Shomari kapira ndani huku unatulizwa tena na Said Ntibazonkiza. Saido kwenda nje, ni goal kick ya kiatu cha ufungaji bora msimu huu mpaka sasa, dakika 87, Sokoine na Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru. Mashabiki wa Simba wakiwa wanaonesha kwamba bado bado kwa Mabati Maulid ameikandamiza kwa Yusuf Athman, inawekwa tena kwa Enoch Jia, mpira unakwenda nje, inawekwa pasi kwa Shomari Salum Kapombe, amenyiza pasi tena kwa Mohamed Musa. Mohamed Musa jaribu kumpunguza mtu, inawekwa kwa Show Me The Way, Saido babatiza ule na kipa alikwisha toka. Juma Mgunda na Robertinho, tabasamu likitawala. Naam, dakika 90 za uwanja Uhuru Dar es Salaam katika mchezo wa mwisho wa NBC Premier League zinakamilika. Saidi Ntibazonkiza akifikisha magoli 17 kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele aliyefunga goli la 17 leo hii, wakati Esther Adalbert akikamilisha dakika 90 za mchezo huu mzuri kabisa ambao umewashuhudia Simba wakishinda mabao 3-1 katika uwanja huu wa Uhuru. Joseph Lazaro na Juma Ramadhani Mgunda maswahiba wa kutupwa wakiwa katika furaha, lakini Saidi Ntibazonkiza na Yusuf Athman nao pia wakiendeleza uungwana na fair play katika mchezo huu ambao umekamilika. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Simba 3 Coastal Union 1. Kwa heri 2022-23 na karibu 2023-24. Bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.